Anaelezea kwamba kati ya masikitiko ambayo alikuwa anayapata kila mara akienda hospitali baada ya kukosa hedhi yake ndani ya miezi 3, ndani ya miezi 2, anaambiwa tu kwamba wewe hauna shida yoyote, hedhi kasubirie tu itarudi tena kwa mara nyingine. Ni pale ambapo huwa alikuwa kwenye uhitaji wa kupata mtoto, na kila akikosa hedhi anakwambia ndani alikuwa na vipimo vingi sana, anajaribu kupima sio mjamzito, akirudia tena sio mjamzito, anafikiri labda huenda vipimo vile vya mkojo vina changamoto, anaenda rudi tena hospitali, anafanya tena vipimo vya damu, anafanya vipimo vya homoni, anaambia hauna shida yoyote, lakini pia hauna ujauzito wowote. Ni changamoto ambayo ilikuwa imemkatisha tamaa kwa muda mrefu sana, na hata alipowasiliana na mimi baada ya kukutana na video zangu za uzazi, alikuwa ameshakata tamaa tena. Tukaamua kusimama na ushauri wa kwanza ambao niliyompa ni kwamba relax, kwa sababu ujauzito huwa unakuja tu wenyewe kama hauna changamoto yoyote. Na sasa hivi alishafanikiwa, licha ya kwamba ilihitajika tuweze kuweka sawa mfumo wake wa uzazi, hususan kwenda kuongeza utendaji kazi wa mayai, lakini pia kuongeza utendaji kazi wa ovari pamoja na kuongeza ule utendaji kazi wa uterus au kizazi kwa ujumla, ila pia utendaji kazi wa homoni za uzazi ili afanikiwe kwa haraka zaidi. Kupitia kuharakisha mfumo wa uzazi kwa namna hii alifanikiwa, na sasa anatarajia kujifungua kwa mwezi ujao, na tuna imani ataitwa mama kama wanawake wengine. Na ndio maana napenda kusema kwamba nipo naye katika safari ya kuitwa mama. Huenda unajiuliza ni namna gani unaweza ukapata usimamizi huu. Hebu nitumie tu WhatsApp neno ninahitaji usimamizi, nitakuelekeza njia rahisi, lakini utaratibu mzuri ambao umeshawasaidia wanawake, na ndani ya miezi 2 utakuja nawe kushukuru kwenye video hii.